Naam, kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa kauli moja imepongeza hatua zinazochukuliwa na serikali ya Rais John Magufuli katika kudhibiti matumizi ya serikali, kusimamia vyanzo vya mapato ya serikali pamoja na kuhimiza uwajibikaji serikalini, taasisi na mashirika ya umma. Akizungumza katika mahojiano maalum na Azam News, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Abdulrahman Kinana jijini Dar es Salaam amesema huu ni wakati wa kumuunga mkono kwa kasi aliyoanza nayo kwa kuwa inaleta matumaini mapya kwa sehemu kubwa ya Watanzania.
Wajumbe wengi wa kamati kuu walizungumzia jambo hilo, na wajumbe wote kwa kauli moja, kila aliyezungumza alifurahishwa na utendaji wa serikali, aliunga mkono namna Rais John Pombe Magufuli anavyotimiza wajibu wake, anavyofanya kazi, anavyowajibika, anavyosimamia serikali, anavyosimamia upatikanaji wa mapato nchini, hasa kupitia vyombo vikuu viwili vya mamlaka ya mapato ya taifa pamoja na mamlaka ya bandari, na anavyosimamia uwajibikaji, anavyosimamia nidhamu. Na lingine ambalo watu wamefurahishwa nalo ni namna anavyosimamia kupunguza matumizi yasiyokuwa ya lazima, na ameanza kudhihirisha kwamba yale maeneo ambayo kwa kweli tulikuwa tunatumia fedha bila sababu, ameweza kusimamisha na kuelekeza fedha hizo zitumike kwenye maeneo ambayo ni kwa ajili ya huduma za jamii.
Lakini huoni utendaji huu unaonyesha udhaifu wa serikali ya awamu iliyopita?
Kila zama na kitabu chake. Tunakumbuka miaka ya nyuma wakati Mzee Mwinyi anachukua madaraka kutoka kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alipewa ufagio wa chuma. Haikuwa na maana kwamba mwalimu alikuwa hawajibiki au rushwa na matumizi mabaya ya fedha za umma ambao Mzee Mwinyi alipewa kusimamia, haikuwa na maana kwamba mwalimu alikuwa akifanya vibaya. Inawezekana wakati mwingine kuna mambo ambayo wewe unayaona lakini wenzako hawayaoni. Kuna mambo mengine ambayo wewe unataka kuyasimamia lakini labda sheria, kanuni na taratibu au washauri wako wanakushauri vinginevyo. Sasa zama za kitabu hiki ni kwamba hapa ni kazi tu.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, serikali ya awamu ya tano imechelewesha mpaka sasa hivi hawajaunda baraza la mawaziri. Hatua hii inatoa taswira gani?
Tafsiri ya kwanza ni kwamba kila zama na kitabu chake. Kila mtu anachukua muda wake kwa sababu zake kuunda baraza la mawaziri. Lakini mimi nadhani sababu kubwa ni moja tu. Mimi nadhani rais anataka kuwa makini katika uteuzi wake. Wabunge ambao anawatizama na miongoni mwao atawateua mawaziri ni wengi sana, wako zaidi ya 200. Sehemu kubwa ya wabunge hawa hawafahamu. Lazima atafute taarifa zao, lazima wajue vizuri zaidi. Lakini vile vile katika kuunda baraza la mawaziri ziko sifa nyingi zinatafutwa. Sasa mimi nadhani rais anataka tu kujiridhisha kwamba atakapomteua waziri awe kweli yeye mwenyewe ameridhika kwamba huyu aliyemteua kwa kazi aliyemteua anafaa.
Vipi kuhusiana na mgogoro wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar? Mpaka sasa hivi kufikia kamati kuu imezungumzia swala hili?
Kamati kuu imepewa taarifa juu ya hali ya Zanzibar na mazungumzo yanayoendelea baina ya viongozi wa chama cha CUF na viongozi wa CCM, wale walioko serikalini na wale ambao wamestaafu, na kuona namna nzuri ambayo wanaweza kupata mwafaka na kupata suluhu nzuri ya namna ya kumaliza mgogoro huo kwa kuzingatia hali ya kisiasa, kwa kuzingatia lakini vile vile na sheria na taratibu ambazo zinaongoza sehemu hiyo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini maelezo ambayo tumeyapata na mazungumzo ambayo tumeyafanya kwa sasa hivi, tunafikiri si wakati mwafaka wa kuyaweka hadharani. Watu ambao wanastahili kutoa maelezo hayo nadhani ni viongozi wenzetu wa upande wa Zanzibar.